Habari vipi?
Safi.
Unamzungumziaje John Mchome?
John Mchome bwana ni kijana wetu wa hapa kanisani, na pia John Mchome ni mtu wa watu sana, na tumekuwa naye kwa muda wa miaka 2 sasa hivi ndani ya USSF Social Science. Tumeona kuna mafanikio mengi tu nje ya mafanikio binafsi, lakini Mchome pia ametuletea mafanikio mengi sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa namna ninavyomfahamu Mchome na namna anavyomtumikia Mungu, Mchome ni kijana ambaye anajitoa sana kwa Mungu bila kujali gharama yoyote, anajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kuhakikisha huduma ya Mungu inaenda vizuri.
Aha, asante sana kwa hilo swali. Labda nikuulize kitu kingine. Wewe hii album ya Hakuna Uganga wewe umeichukuliaje? Umepokea vipi?
Hii albamu ya Hakuna Uganga nimeipokea vizuri kwa sababu mambo yaliyoko ndani ya Hakuna Uganga ni mengi, nimejifunza ndani yake ya kuwa mtu mmoja tu wa kumtegemea Mungu, wa kumtegemea ni Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Mungu bila kutegemea vitu vingine vyovyote vile ambavyo ni matakwa ya wanadamu.
Hapa hii ni Arithmetic Media Group, fanya kusubscribe, kufollow na kufanya vitu kama vyote, utapata mambo yote yanayoendelea. Bahati nzuri tumebahatika kutembelewa na mgeni wetu, mwimbaji maarufu sana, mwimbaji wa zamani, dada yetu mkubwa Bahati Bukuku. Karibu sana Bahati.
Asante.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Tuko naye Bahati Bukuku hapa. Ningependa nimuulize kidogo maswali mawili matatu, nisimchoshe sana. Ni mara yako ngapi kufika Chuo Kikuu cha Dodoma?
Mara nyingi tunafika.
Okay, huwa anafika mara nyingi, lakini leo Arithmetic Media Group tumebahatika kukutana naye live live, tuko naye tunaongea naye. Bahati, umechukulia vipi album ya kijana wetu huyu John Mchome?
Albamu ni nzuri na kijana anaweza. Tuendelee kumwombea.
Pia swali tena jingine, kuna vijana ambao wanatamani katika hizi karama wanazo, lakini bado wamejificha huko ndani. Unawashauri vipi Bahati?
Wasiogope, muda ni huu.
Okay, kwa hiyo wewe ambaye una kipaji nawe kama cha John Mchome au unatamani wewe ufike mbali kama Bahati Bukuku, muda ni huu, usiogope. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuomba Mungu akusaidie, fanya mazoezi ili mambo yakae vizuri. Bahati, labda swali jingine la mwisho, ningependa kukuuliza, tulikuwa na John Mchome, sijui unamsaidia vipi wewe kama wewe ili kwenda kufika viwango vya juu?
Atakapohitaji kusaidiwa na mimi ataniambia na nitamsaidia kile ambacho nitakuwa nina uwezo nacho.
Asante sana Bahati. Bahati kasema anamsaidia John Mchome kwa chochote atakachokuwa anakitaka, amuone naye atamsaidia kwa kadri ya uwezo wake. Asante sana Bahati.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Hii ni Arithmetic Media Group. Endelea kuwepo, endelea kusubscribe, endelea kuwatch. Tuko pamoja. Mimi ni Skandi, hii ni Arithmetic Media Group. Hola. Asante sana. Tunaendelea, tupo katika harakati za uzinduzi wa album ya kijana wetu John Mchome. Niko na Mariam Kilienyi, huyu hapa, amekuja pamoja na Bahati Bukuku hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mariam, karibu sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana.
Ni mara yako ya ngapi kufika hapa chuoni?
Leo ni mara yangu ya kwanza kufika.
Oh, karibu sana. Yeye ni mara yake ya kwanza kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu sana.
Asante sana.
Mazingira unaonaje hapa?
Mazingira ni mazuri, namshukuru Mungu. Kwanza nimejifunza kitu siku ya leo nilipofika hapa, ukarimu wenu kikweli umenibariki sana.
Okay.
Sikia kubarikiwa sana kwa ajili tu ukarimu tu kabla hata ya mazingira yenyewe. Tangu sijaingia eneo hili, mapokezi mazuri, umetuonyesha upendo wa pekee sana. Binafsi nimesikia kubarikiwa sana na nyie. Kabla sijaona hata mazingira yenyewe.
Okay, asante sana. Okay, asante sana kwa hilo. Umechukulia vipi album ya kijana wetu John Mchome?
Ya, nimesikiliza wimbo, sikuweza kufanikiwa kusikiliza nyimbo zote, lakini hiyo nyimbo Hakuna Uganga nikajifunza kitu kikubwa sana, na ninaamini hata wewe unayenitazama ukisikiza hii nyimbo utabarikiwa sana. Inafundisha kitu kikubwa sana, kumtegemea Mungu, usimtegemee mwanadamu. Imeandikwa, mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kulikuwa kuna igizo fupi binafsi lilinibariki sana. Kupitia ile igizo mtu anajifunza kitu kikubwa sana.
Mariam, labda tena nikuulize swali jingine. Unawashauri vipi vijana ambao na wenyewe wanatamani wafike level kama za Bahati Bukuku?
Hey, nasema kati ya kitu ambacho unatakiwa unyenyekevu. Nafikiri katika ili mtu aweze kufanikiwa katika maisha haya unapaswa kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni jawabu la mambo yote. Unapokuwa mnyenyekevu, unajishusha, Mungu anakuinua kwa wakati wake.
Okay, asante sana. Tupo katika shamla shamla hizi mwishoni mwishoni sana uzinduzi wa album ya John Mchome. Hapa nilikuwa na Mariamu ambaye amekuja pamoja na Bahati Bukuku. Mariamu, asante sana, karibu sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Okay, karibu sana. Hii ni Arithmetic Media Group. Leo tupo tunaendelea katika harakati za uzinduzi wa album ya kijana wetu John Mchome. Hapa nimekutana na Zabron, mwimbaji maarufu sana, nyimbo ya Mkono wa Bwana. Zabron, habari yako?
Njema, njema.
Zabron, karibu sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante.
Labda ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
Kiukweli mimi nisidanganye, ni mara ya kwanza mimi ndo nafika hapa UDOM.
Wow, karibu sana. Zabron yeye ni mara yake ya kwanza kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Zabron, karibu sana Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante, asante.
Okay, na maswali kidogo kama mawili matatu. Swali la kwanza, umepokea vipi album ya John Mchome?
Kiukweli albamu ya John Mchome binafsi imenibariki. Kuna sasa ule wimbo wa Hakuna Uganga. Ya, wimbo umenibariki sana na jaribu kupata muda kusikiliza baadhi ya nyimbo. Ni albamu ambayo itabariki maisha ya watu wengi. Kwa hiyo binafsi mimi kuwepo hapa kiukweli sijajutia.
Okay, Zabron anasema kuwepo hapa hajajutia, akapenda sana ule wimbo ambao umeshikilia album, wimbo wa Hakuna Uganga. Zabron nikasema anaufurahia sana huu wimbo. Zabron, nikuulize swali jingine kidogo, kwamba kuna vijana ambao wanatamani wafike level zenu ambazo nyewe mmefika. Si una hizo level zilizofika basi level kama za kina Bahati Bukuku, za waimbaji wakubwa ambao tunawafahamu. Si unawaambiaje hao vijana?
Kiukweli mahali ambapo sisi tupo leo hii, kwanza kabisa mimi ninaamini ni Mungu, na pili juhudi, na tatu ni kutokukata tamaa. Kwa hiyo kwanza ukimtanguliza Mungu mbele, halafu unafanya juhudi katika kazi unayoifanya, lakini juhudi pekee haiwezi kukufanya ufanikiwe kama haufanyi kazi ambazo ni bora. Kwa hiyo pia yani, weka juhudi katika kazi bora, uandae kazi ambazo ziko makini na ni bora, kisha ufanye juhudi kubwa zaidi katika hicho unachokifanya. Na nadhani hiyo inawezekana ni kitu kizuri kwao ambacho kinaweza kikawafanya wakafika mahali fulani, japokuwa mimi simaanishi kwamba hapa nimefika kule mwisho, ila mimi ninaona tu kwamba yanajaribu kuzungumza vitu ambavyo sisi tumekuwa tukijaribu sana kuvifanyia kazi. Kukumbuka pia kule tulikotoka. Lazima ukumbuke ulikotoka ili kusudi uendelee kufanikiwa zaidi.
Zabron, labda kitu kingine cha mwisho, unamwahidi nini kijana wetu John Mchome?
Mimi ningependa tu kumwambia asichoke. Kuna kipindi wakati unaanza unaweza ukaona kama vile kazi yako haiendi mahali, lakini kiukweli kadiri unavyoendelea kukaa katika hii field ya uimbaji, lazima watu waendelee kukutambua uwepo wako, waendelee kubarikiwa na kazi zako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu kumtia moyo atakapokuwa na changamoto za aina yoyote ile katika hii kazi, maana nimeona ni nani yake ya kwanza, asikate tamaa, endelee kujaribu, kujaribu na kujaribu. Hilo ni swala la msingi sana, lakini pia amtangulize Mungu mbele na endelee kujishusha na kujinyenyekeza, Mungu atamfungulia njia.
Okay, Zabron, asante sana kwa uwepo wako, asante sana kwa kufika Chuo Kikuu cha Dodoma, asante sana kwa kuja kumsupport kijana wetu John Mchome katika albamu yake ya kwanza. Najua Zabron kitu anachokuambia ni kwamba kaza moyo, usikate tamaa, kazi ni ngumu kwa sababu ni mwanzo, endelea kupambana. Zabron, asante sana.
Asante.
Shukrani sana, karibu sana.
Ya habari za jioni. Mbele yenu hapa niko na kijana anaitwa David Kasusu. Utambulisho zaidi ataenda kujitambulisha mwenyewe. Tumekutana naye kwenye uzinduzi wa album ya ndugu John Mchome inayoenda kwa jina la Hakuna Uganga. Brother, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na brother, wewe umesoma hapa UDOM, ulisoma kama mwanafunzi wa kozi ya engineer, sasa hivi ni engineer tayari. Tupe experience yako na what do you see kwenye event ya leo?
Kikubwa ambacho nimekiona kwenye event ya leo ni kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia kifanyike, tumeona kikifanyika. Kwanza waimbaji wameimba vizuri, lakini pia hata mzinduaji mwenyewe ametupa ujumbe, lakini pia mwitikio wa watu umekuwa ni mzuri sana kiasi kwamba tumeona mkono wa Mungu.
Naam, sasa ujumbe wa album bwana unasema hakuna uganga. Wewe umeuchukuliaje huo ujumbe? Unaupenda kuutendea kazi au tupe zaidi?
Yeah, ni ujumbe mzuri kiukweli na ujumbe ambao unafundisha, na kama ambavyo mwimbaji ameimba kwenye nyimbo yake, nadhani ni vitu ambavyo kama Wakristo, kama kila mtu ambaye tunamwamini Kristo, tunabidi tuvifanyie kazi. Yep.
Na kwenye zoezi la uzinduzi leo kuna nyimbo ambazo waliziimba ziko kwenye hii CD ambayo ameifanya uzinduzi leo. Unawaambiaje wale ambao sasa hivi wanakutazama, unawashauri nini juu ya hiyo CD?
Mimi ni shauri kila mtu, kila Mtanzania yeyote, watu wanaoishi nje ya Tanzania wapate nakala yao, wamtafute Mchome kama wako mbali wapate CD, lakini ni CD ambayo ukisikiliza imebeba nyimbo nzuri, imebeba nguvu ya Mungu kupitia njia ya uimbaji. Naamini ukipata nakala yako utapata baraka, naamini utabarikiwa sana. Tunatakiwa tusapoti kazi ya Mungu kwa njia hizi, tusapoti waimbaji wanaoanza ili wafikie mbali. Amen.
Amen. Asante sana brother. Karibu sana, karibu sana.
Amen.
Naam, hiyo ilikuwa mahojiano mafupi na kijana David Kasusu ambaye sasa hivi ni engineer, ni associate, amekuja kutembelea kwenye uzinduzi wa album ya ndugu John Mchome inaenda kwa jina la Hakuna Uganga. Na ningependa kuwashauri kama alivyosema, kila mtu aipate nakala hii ajionee kilichopokuwa ndani ya hiyo nakala. Unaweza kuona kuna contacts zitapita na pia nyingine ambazo ziko ndani ya kasha la CD. Asanteni sana. Naam, habari zenu tena, nipo hapa nimekutana na dada mmoja mrembo kabisa, nimekutana naye kwenye event ya leo ya uzinduzi wa album ya Bwana John Mchome. Dada samani, jina lako ni nani?
Naitwa Nancy Lomba.
Naam, umeonaje shughuli nzima uzinduzi wa siku hii ya leo ya album ya Brother John Mchome?
Uzinduzi wa leo wa Brother John Mchome nimeona ni uzinduzi wa kipekee sana, ni mzuri sana, nimefurahi na nimeenjoy sana.
Bila shaka naona watu wengi wameguswa sana na zoezi zima la uzinduzi, ila jina la album ni jina ambalo limekuwa likivutia sana watu wengi. Jina la album linasema kwamba hakuna uganga. Wewe unachukuliaje hii statement?
Hakuna uganga, mimi naichukulia kwamba katika dunia sasa hivi tunaoishi kwamba kwa sababu tumeokolewa na Yesu, mambo ya uganga sijui chawi hayo ni hakuna. Ni album nzuri sana, jina lake ni nzuri pia.
Naam, nashukuru sana, lakini kitu kingine ninachokomba, kwa sababu umekwisha kuja kuhudhuria kwenye event ya leo na umeona nyimbo ambazo zimeimba kwenye hii albamu, ameimba nyimbo mbili. Unawaambiaje watu ambao hawajafika leo lakini ungetamani wao wapate ujumbe, unawaambiaje hao watu?
Kama mtu ambaye hajafika leo ni afanye juu chini apate hii albamu, itamsaidia sana, ni nzuri sana.
Naam, basi sawa, tunashukuru sana. Karibu tena. Asante sana. Naam, baada ya zoezi la uzinduzi nimetoka hapa nje, nimepata kukutana na dada mmoja mrembo hapa na kijana mtanashati sana, na ningependa kuhoji juu habari ya albamu ya leo. Samahani, ningeanza na majina yenu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Dorothea Evaristi.
Na brother unaitwa nani?
Joram Jackson.
Uzinduzi wa leo ambao umefanyika hapa kwenye Lecture Theater ya Social ni uzinduzi wa albamu ya Brother John Mchome, inaenda kwa jina la Hakuna Uganga. Unasemaje juu habari ya jina ya hii album?
Actually jina la hii album ni ukisikia kwa mara ya kwanza kama hujapewa ufafanuzi kidogo unaweza kushtuka. Tuseme linavuta hisia. Lakini ametuelezea nini maana yake na nini kimepelekea mpaka aite hivyo albamu yake. Kwa hiyo ni album nzuri sana, album nzuri.
Na brother hapa amezungumzia ubunifu kwenye jina la album. Dada, wewe unapenda kuzungumzia swala gani?
Mimi napenda kuzungumzia kwa ujumbe ambao upo katika hii jina la album, kwa sababu ni jina ambalo watu wengi siku hizi wanategemea uganga, wanategemea uchawi, lakini amesema uache uganga na uache uchawi kufanyika.
Sasa kuna watu ambao wanaiona hii clip wanaona hii video lakini sasa hawajafika mahali hapa siku ya leo. Unawazungumziaje hao watu? Na ukizingatia kuna nyimbo mbili ambazo ziko kwenye album, nyinyi tayari mmekwisha zisikia, mnawaambiaje?
Sisi actually watu ambao hawajafika hapa tunawashauri tu wajitahidi kupata kopi ya audio ambao wametoa kaka yetu Mchome hapa. Kuna vitu vizuri sana, sio nyimbo mbili tu hizo, hata zingine zilizobaki ambazo hajaperform hapa na mimi ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa shilingi 5,000 tu wanaweza wakaona mawakala wa usambazaji au wakafika kanisani hapa wakajipatia nakala zao ili waweze kupata na kusikia ujumbe uliopo ndani.
Naam, dada wewe unasema?
Mimi nasema tu wapate nakala yao kwa shilingi 5,000, maana ina ujumbe mzuri katika nyimbo zote mbili, na hata ambazo hatujazisikia pia naamini ni nyimbo nzuri.
Basi ningependa kuwashukuru sana. Asanteni sana jamani, mbarikiwe sana. Naam, hao walikuwa ni watu wawili ambao walifika kwenye uzinduzi wa album ya Brother John Mchome inayoenda kwa jina kama alivyosema Hakuna Uganga, kwamba hakuna uganga kwa watu ambao wako chini ya mwamvuli wa imani, chini ya mwamvuli wa wokovu. Sasa ningependa kuwashawishi sana watu mzidi kuzipata nakala ya hizi CD. Gharama yake ni shilingi 5,000 tu, jipatie nakala yako, ubarikiwe sana. Asante.
Nitakipokea kikombe cha wokovu